Tuko na mambo ya soko. Tuliongea sana mambo ya mama mboga wakati wa uchaguzi, si ni kweli? Na huyo mama mboga lazima, niliwaambia lazima tuheshimu biashara ya kila mtu, na ili mama mboga aheshimike, lazima afanye biashara kwa soko imejengwa ya sawasawa, na ndio Meru tunawajengea soko 17 mpya, 17. There is no other government that has built as many markets as this administration will. Nyie mnanielewa? Tuko na soko sita kubwa. Tuko na soko ya Mikinduri, soko kubwa tumeweka 350 million. Tuko na soko ya Kianjai, mimi nilikuja pale, tulikuwa tujenge soko ndogo, lakini nikaona watu wa Kianjai ni wengi, nikasema tubadilishe. Sasa tumeweka soko ya milioni 300 na saa hii inaendelea. Tuko na soko pale Maua ambayo nilikuja mwenyewe kuanzisha. Tuko na soko kubwa Lare na tuko na soko kubwa Mutuati. Hiyo kandarasi imepatianwa this week. In another 2, 3 weeks contractor atakuwa pale. Mimi hiyo soko ya Lare nimeweka milioni 300 Lare, nimeweka milioni 300 Mutuati, ndio tuhakikisha kwamba watu wa pale wanaendelea na mambo yao. Tuko na soko kubwa pia ambazo tutaendelea nazo. Kuna yale bado tunaongea na hao wabunge ndio tujenge, lakini tuko na soko zingine 11 ambazo zinaendelea pale Meru, in different parts of Meru. Tumewapatia shilingi bilioni 3 ya kujenga masoko, the highest investment in market infrastructure in Meru County since independence. Nyie mnanielewa?